Hello guys, mambo vipi, mko poa guys? So kuna mtu kaniuliza, ukitaka kupata kazi za uarabuni unafanya nini? My friend, wacha nikwambie, ni kitu rahisi sana na ni kitu kigumu. Kitu rahisi kwa sababu gani? Kitu rahisi umpate mtu ambaye atakuconnect na hizi kazi, awe mwaminifu, kwa sababu kuna mwingine anakuambia kwamba mimi na connect watu nchi za uarabuni, maybe Omani, Dubai, sijui Saudi Arabia. Saudi Arabia sikushauri. Saudi Arabia ndugu yangu, hapana. So sisi Watanzania kama Watanzania huwa tunakuja Omani, Dubai, Dubai, Omani. Hizo ndo nchi zetu, nchi za amani, nchi nzuri na zinalipa vizuri. Si mnanielewa? Hizo nchi zingine si Saudi Arabia, sijui Katari, sijui kitu gani, mimi hata siwezi. Hizo sitawashauri kabisa, kwa sababu watu wanapata maswaibu tunawaona. Hata huku maswaibu yapo, lakini sio kama nchi za zingine. Sijui Saudi Arabia. Nchi mbili tu za kuja kufanya kazi kwa Watanzania. So kama unataka upate kazi nzuri kiurahisi yenye mshahara mzuri, nitafute. Nimekuambia subscribe, weka komenti yako hapo kwamba mimi nahitaji kazi uarabuni, ni kuconnect kwenye ofisi yangu nilokuja nayo, uje ufanye kazi. My friend, ukijitolea huku ni kujitolea. Huku ujitolee, huku ni kazi kwa kwenda mbele. Hapo sikufichi. Hapo nitakwambia tu ukweli my friend, ukija huku wewe ni kazi. Hakuna siku kusema leo utaenda kwa jirani, si utaenda madukani, sijui utaenda ukiamua, yani ukiamua kuja kufanya kazi huku, ujue unakuja kutumika. Na unapotumika mtu ndo faida yake unaiona. Kubali kutumika, time yako ikifika kama ni miaka 2 umemaliza unataka kwenda kufanya biashara zako, nenda kufanya biashara zako. Nataka miaka 4 sijui ujenge, kaa ujenge mama. Lakini huku ujitolee, kazi zipo. Okay? Ugumu unakuja wapi? Nimewambia kuna ugumu. Ugumu unakuja pale unapompata agent. Agent wengine matapeli. Mtu anakuambia mimi napeleka sehemu za nje, sijui napeleka watu, sijui nini, nipe pesa, unampa pesa, mwisho wa siku umuoni. Sasa be careful my friend, kuwa makini na hao watu. Ukihitaji ofisi nzuri isiyokuwa na ubabaifu, yenye usajili, nitafute mimi. Weka komenti yako hapo, niambie nahitaji kazi, nikuconnect. Okay? Utapata kazi, utafanya kazi zako. Hakuna pesa nzuri kama ya kujitafutia mwenyewe. Hakuna utamu wa pesa kama kwa jasho lako mwenyewe, unatafuta kwa jasho lako. Nikwambie. Kwanza unapevuka kiakili. Unajua matumizi ya pesa. Unajua uchungu wa pesa. Mnaona? Sio ile pesa ya kusubiri labda mwanaume umemuomba, eh? Au umemuomba mjomba wako au ndugu yako yoyote umemuomba pesa. Hiyo haitakupa uchungu. Ukitaka kujua uchungu wa pesa na uchungu wa jasho la mtu, njoo utafute pesa huku. Au sehemu yoyote tu ukijiajiri mwenyewe, pesa unajua inatafutwa vipi, ugumu wake, urahisi wake, unajua jinsi ya kuitumia. So my friend, kama unataka job, comment hapo, okay? Ukisha comment hapo, wewe niambie mimi nahitaji nini kazi, niko sehemu fulani, okay? Hata usipotaja jina lako, wewe sema tu hapo mimi niko sehemu fulani nahitaji kazi, nikutafutie kazi, Uje ufanye kazi huku my friend. Na kingine watu walikuwa wanauliza kwamba eti kazi ya nje unaweza ukakaa kwa muda gani ukapata kujenga. Hapo kwenye kujenga inategemeana. Unaweza ukakuta mtu mwingine una watoto, una familia na kutegemea. Kama sisi tumetoka kwenye familia, at least zinakuwa zinahitaji mahitaji, huwezi kujihudumia peke yako, lazima utatoa matumizi, okay? So wewe mwenyewe unaangalia, kuna yale matumizi utatoa, matumizi ya kwamba hapa lina umuhimu, matumizi madogo madogo, okay? Una meki pesa yako kwa mwezi, sio ukatumia pesa yote. Inawezekana mtu ukafanya kazi yako ukanunua kiwanja na ukajenga kupitia hizi kazi zetu, sawa? So guys, nimewapa advice ya kazi. Kama unataka hiyo opportunity usipite. Kama unataka kazi huku, comment yako hapo, takutafutia kazi uje ufanye kazi, okay? Nchi ni mbili, Dubai, Omani, Omani, Dubai, okay? Nchi zingine asikudanganye mtu, tena kupata maswaibu kule itakuwa mtihani, okay? Nawapenda guys, subscribe guys please.
Nashukuru sana ambao mmenisupport. Endeleeni kunisupport jamani, na viewers wengi sana. Please guys. Bonyeza tu hapo tap. Okay? Bonyeza tu hapo tap. Unakuwa ni support. Okay guys, nawapenda guys. Comment hapo kama unataka kazi nikuunganishe na kazi. Bye bye, love you. Mwah. Ciao.